Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Chief Secretary, mawaziri mlioko hapa, wabunge, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, pamoja na wajumbe wa kamati mliotunikiwa vyeti. Awali ya yote, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa na kumshukuru Rais kwa kutukaribisha katika hafla hii. Kwa niaba ya viongozi wa vyama vya siasa, akiwemo yeye mwenyewe Rais, pia mwenyekiti wa CCM, naomba kumpongeza Rais kwa juhudi alizozifanya katika swala hili la madini. Sisi viongozi wa vyama vya siasa, hususan vyama vya upinzani, kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, hasa tokea mwaka 2000, tumekuwa tunapiga kelele sana kuhusu mikataba ya madini, namna mali ya asili inavyoibiwa. Tunakupongeza Rais kwa sababu jambo hili umelichukulia umuhimu unaohitajika kuweza kuleta mabadiliko. Itakuwa ajabu sisi tulokuwa mstari wa mbele kupiga kelele kwamba tunaibiwa tuweze kubeza juhudi ambazo umezifanya. Tunashukuru sana kamati ulizoziteua za Profesa Mruma na Profesa Osoro kwa kazi walioifanya, lakini pia kazi kubwa ambayo timu yako ikiongozwa na mtani wangu Profesa Palamagamba Kabudi kwa kazi waliofanya na kufikia makubaliano waliofikia kama alivyoeleza. Lakini sio yeye tu, hata mwenyekiti wa Barrick Gold alieleza kwamba tunahitaji sasa kuanzisha kampuni za karne ya 21, kampuni ambazo zitaongozwa na uwazi. Mambo yetu yote ya manunuzi, ya mauzo, ya uwekezaji yawe wazi. Watanzania washiriki katika kuiendesha kampuni inayochimba madini katika nchi yao, na faida inayopatikana tuweze kugawana nusu kwa nusu. Haya ni mafanikio makubwa. Changamoto iliyobakia ni kwamba lazima mambo haya yatekelezwe kama tulivyokubaliana. Lazima Watanzania watakaoingia katika bodi, watakaoingia katika kampuni waweze kuwa wazalendo na waweze kulinda maslahi ya taifa. Kwa sababu tumekubaliana kugawana nusu kwa nusu, lakini mnaweza mkajikuta wametangaza faida yenu ni zero. Zero ukigawanya kwa mbili inabakia sufuri pale pale. Kwa hiyo inatubidi wale watakaoingia ndani ya kampuni kuhakikishwa kwamba utaratibu wa kudanganywa hatuukubali, tuweze kulinda maslahi ya nchi yetu. Rais, katika hili sisi tutakuunga mkono. Lazima tuwe na mtazamo wa Tanzania kwanza, vyama baadaye. Sisi ni Watanzania, lazima tulinde maslahi ya Tanzania. Tukosoane kama mtu halindi maslahi ya Tanzania, na tupongezane wakati kiongozi analinda maslahi ya Tanzania. Kwa hiyo Rais, katika hili tunakuunga mkono kwa kazi nzuri uliyofanya. Tunaunga mkono kamati za bunge za almasi na Tanzanite. Tunaunga mkono kamati ambazo leo umezitunikia vyeti, na kwa kweli pia tunamuunga mkono Profesa Palamagamba Kabudi aliongoza timu yako, ametufanya sisi Watanzania wote tuweze Kujivuna, kujitapa kwamba hata mwenyekiti wa Barrick Gold anasema kwamba sasa Tanzania itatoa mfano wa kampuni nzuri, kampuni mpya za karne ya 21. Na ndugu wa Tanzania, tulielewe hili kwamba pamoja na utandawazi uliopo, hata haya makampuni makubwa pia yanataka na yao yawe na jina zuri. Makampuni ambayo ni majizi hata huko kwao yanashambuliwa. Kwa hiyo hata sisi tuchukue hali hiyo na tuelewe hali ya makampuni huko yanakotoka, ili tuweze kushirikiana na watu wenye nia njema kulinda maslahi ya nchi yetu. Rais, nakupongeza sana, endelea, shikilia hapo hapo. Na Palamagamba, endelea na kazi, shikilia msimamo huo huo, rasilimali za nchi yetu ziweze kulindwa. Na kushukuru, asante sana. Sijachukua muda mrefu kwa sababu siku hizi mikutano ya hadhara haipo, kwa hiyo nitaka kuongeza.